Ya mwenendo wa soko la hisa kwa wiki iliyoishia tarehe 2 Disemba 2022. Moja kwa moja tunaenda kuanza kwenye ukubwa wa mtaji wa soko, na ukubwa huo umegawanyika katika maeneo mawili, kimaanisha soko la ndani lakini na soko la mtaji uwekezaji kwa jumla. Katika kipindi hichi cha tarehe 2, wiki iliyoishia tarehe 2, ukubwa wa soko la ndani tukimaanisha domestic market capitalization umeongezeka kwa kiwango cha asilimia 0.36 kutoka trilioni 10.20 hadi kufikia trilioni 10.23 kwa wiki ya tarehe 25 Novemba 2022. Na kuongezeka huku kumetokana na kuongezeka kwa bei ya kampuni za NMB na Nicol. Lakini vile vile katika kipindi hichi cha wiki ya tarehe 2 Disemba, ukubwa wa mtaji jumla wa uwekezaji katika soko tumaanisha total market capitalization umeongezeka kwa asilimia 0.16 kutoka trilioni 15.58 hadi kufikia trilioni 15.60. Ongezeko hili kubwa la ukubwa wa soko limetokana na kuongezeka kwa bei za hisa za kampuni za TICL, NMB, Nicol na KCB. Lakini vile vile kwenye upande wa hati fungani katika wiki iliyoisha tarehe 2 Disemba, tunaona thamani ya hati fungani zilizoorodheshwa katika soko imepungua kwa bilioni 5 kutoka trilioni 16.80 kwa wiki ya tarehe 25 Novemba hadi kufikia trilioni 16.75. Kwenye upande wa ukwasi tunaona kwamba katika wiki iliyoisha tarehe 2 Disemba ukwasi kwenye upande wa hisa umeongezeka kwa bilioni 4 ikiwa ni ongezeko la asilimia 3.7 kutoka trilioni 1.10 hadi kwa wiki ya tarehe 25 Novemba hadi kufikia trilioni 1.14. Na ongezeko hili limetokana na kuongezeka kwa bei za hisa za makampuni ya ndani lakini na vile makampuni ya nje pia. Kampuni zilizochangia katika kiasi kikubwa kwa mauzo ya kaunta ya CRDB imechangia milioni 655 sawa sawa na asilimia 57.68. TBL imechangia milioni 240 sawa sawa na asilimia 21.14. NMB imechangia milioni 159 sawa sawa na asilimia 14.04. TICL imechangia milioni 25 sawa sawa na asilimia 2.19, wakati kampuni ya Twiga imechangia milioni 24 sawa sawa na asilimia 2.09, wakati ile ya Swissport imechangia milioni 20 sawa sawa na asilimia 1.75. Lakini vile vile kampuni zingine ambazo zilikuwa na miamala tunaona kulikuwa kuna Sigara, Nicol, Tanzania Oxygen Limited, DCB, DSE, Simba na Swala. Na kwenye ulinganifu wa ushiriki wa wawekezaji wa ndani na wa nje tunaona kwamba katika robo hii ya mwaka mpaka sasa wawekezaji wa ndani wamechangia asilimia 91.59, wakati wawekezaji wa nje wamechangia asilimia 8.41 ya wawekezaji. Lakini kwenye upande wa hatifungani, katika ukwasi tunaona katika wiki ile tarehe 2 Disemba miamala iliyofanyika kwenye upande wa hatifungani ya thamani ya bilioni 51.29, sawa na ongezeko la asilimia 121 ikilinganishwa na miamala yenye thamani ya bilioni 23.22 kwa wiki ya tarehe 25 Novemba. Kwa mwezi Novemba 2022 uwekezaji katika hatifungani, maanisha kununua na kuuza katika soko la upili, ilikuwa ni bilioni 129 ambazo ni kama ifuatavyo. Hatifungani za miaka miwili ilikuwa ni asilimia 1.56, hatifungani za miaka 7 ilikuwa ni asilimia 0.34, wakati za miaka 10 ilikuwa ni asilimia 30.51, miaka 15 ilikuwa asilimia 35.74, miaka 20 ilikuwa ni asilimia 23.76, wakati zile za miaka 25 ilikuwa ni asilimia 8.06. Kwa mwenendo huu tunaona kwamba wawekezaji walipendelea zaidi kununua hatifungani za miaka 10 na miaka 15 katika muda huu wa uwekezaji.